Yes, ni Wanalunyasi wekundu wa Msimbazi Simba katika harakati za kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri msimu ujao. Ni maandalizi hayo of course kuelekea msimu ujao. So far so good, tunazungumzia Simba ambayo haikufanya vizuri kwa misimu takriban misimu 3 mfululizo hivi sasa kama ambavyo tunaongea, lakini mchakato wa klabu hiyo, viongozi ambao of course sasa hivi wako imara ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa vema kabisa. Moja kati ya kitu ambacho kinahitajika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kutafuta of course usajili mzuri, kutafuta wachezaji wazuri, wachezaji ambao of course watakuwa na kwa namna moja ama nyingine nafasi kubwa za kuweza kuipigania timu, nafasi kubwa za kuweza kuipigania timu kwelikweli. Naam, ni moja kati ya kitu ambacho viko vizuri, moja kati ya vitu ambavyo of course viko vema kabisa. Na Simba Sports Club mpango wao mkubwa ni kuhakikisha kwanza wanatengeneza timu ya watoto ambayo itakuwa na tija, timu ya watoto ambayo itakuwa inafanya vizuri, timu ya watoto ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni sehemu ya historia ndani ya kikosi hiki cha Simba Sports Club. Naam, huyu ni bwana mdogo pia anazungumza juu ya namna ya maandalizi ya kikosi hicho, kikosi ambacho kimejaa watoto wengi ambao wana ndoto kubwa, ndoto za kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vyema kabisa. So far so good. This is the Simba Sports Club, one among of the incredible football club, moja kati ya timu ambazo iko vizuri, moja kati ya kitu ambacho iko vizuri kwelikweli. Naam, ni hivyo tu kama ambavyo unafahamu, ni hivyo tu kama ambavyo unatambua, na ni katika mazingira ya kuweka vitu sawa, ni katika mazingira ya kuweka vitu vizuri. Of course it's very wonderful, it is so fantastic, it is so fantastic, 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 fantastic. Hawa ni vijana wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameendelea kupiga mwingi kwelikweli na bodi, lakini pia uongozi wa Simba Sports Club kwa macho tofauti na Yanga, ukiangalia katika management, lakini pia katika treatments za wachezaji upande wa Simba kwa vijana, lakini pia upande wa Young Africans kumekuwa na vitu tofauti kwelikweli, na hii ni mara baada of course ya